Au ujuzi uliopewa na tabia zako mbona zifanani? Umepata kazi unaleta masiara, uko nyumbani na mke wa mwelewani. Omalapa.
Kwa hilo daktari, kwangu ni ngumu sana. Yaani kitu ambacho hakiwezekani, yaani siwezi.
Listen to me. Mimi nitazungumza na mhasibu. Sijui umenielewa. Kwa sababu naelewana naye. Ina maana kwenye mshahara wako atakuwa anakuongezea posho. Vipi hapo?
Yaani hiyo tamaa mimi ndo sina.
Naomba unisikilize. Unielewa. Issue
Daktari samahani, Kalen, kuna mgonjwa.
Oh, hata hiyo kazi unaoichezea utakuja jijutia. Oh, ah, Mama, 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 mama.
Stupid. Stupid.
Oh la la la.
Stupid.
Oh lo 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 lo.
Stupid. Stupid.
We dokta wewe.
Stupid.
Unafeli wewe.
Stupid.
Unazingua wewe.
Stupid.
Di Baba. Ah. Ni kweli katika kituo chetu cha afya sisi tumepokea referrals 6 ya, na nimekuwa saizi idadi kidogo inaongezeka ya wagonjwa, na hapa sisi ukiangalia kidogo vitanda vyetu vimekuwa hafifu. Ndio. Basi sawa, haina shida, tunashukuru. Ah, sawa.
Baba. Maji. Baba. Mbona sasa hivi umekuwa tofauti na mwanzo tokea ulipopata kazi?
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Kwa sababu mama sasa hivi anakuwa mtu wa kulialia, sio kama zamani.
Ah. Sasa labda mimi nikwambie kitu kimoja. Humu ndani sina tatizo lolote na sina tatizo na mtu yeyote. Labda kamuulize yeye mama yako ana tatizo gani.
Mama kaniambia hivi nje kuuliza wewe.
Mimi sina tatizo naye.
Oa mzee, huo utoto tunaoleta. Hii mission inatakiwa ikamilishwe mapema. Tunafanya uzembe gani? Na mimi nishaambia hii issue tunapofanya tuwe makini. Hapo sisi ni watu wazima, umeelewa? Sio masuala ya kuelekezana elekezana muda wote kama watoto wadogo. Sasa sikia. Wewe hili swala mimi niachie. Mimi namsubiri tu aingie kwenye 18. Akiingia kwenye 18 namvutia huko. Hapo tunajua sisi wenyewe tunafanyaje. Yeye mwanangu tunaishi naye. Hai taratibu bwana, analika mdogo mdogo. Mimi saizi niko maeneo huku bondeni huku chaka huku. Ah, sio muda mimi naingia ghetto hapa sasa sielewi hapa. Basi poa, hamna shida, utanitokea pale. Baridi familia. Poa.
Umesikia Kale?
Yaani mtu kama sio wa kumwendekeza kabisa, atakuharibia kazi yako. Tunamjua ni yani ana mambo ya ajabu ajabu, wanafunzi yeye, sijui wagonjwa yeye. Yaani mtu ambaye haeleweki, ndoa yake inamshinda kila siku, mke wake hapa anakuja. Kwa achana naye, atakuharibia tu kazi, na unajua unategemewa na watu wengi nyumbani. Kwa hiyo fanya tu kazi ndugu yangu. Yaani asikudanganye na kitu chochote, ni muongo muongo. Yaani hawezi kukupa kitu chochote kile cha maana. Hata mimi wakati naanza kazi hapa alinisumbua, yani alinisumbua sana. Ila saizi wala make nilimkazia. Kwa hiyo fanya kazi. Yule hawezi kukupa kitu chochote kile cha maana. Hana chochote. Ni mambo yake hayo. Kwa hiyo fanya ufanye, tulia, ufanye kazi, vumilia. Hayo mambo yapo tu.
Ni daktari msumbufu sana.
Oh, hata hiyo kazi unaoichezea utakuja jijutia.
Sasa Bwana Ngimbi, mimi naona rafiki yangu tuachane kwa hapa ili niende nyumbani hapo nikaandae mazingira ya chakula. Tunajua tena muda umeenda wenyewe.
Sawa, ni jambo jema.
Ah, sawa. Basi haina shida. Tutaonana baadaye.
Nimekumbuka. Nilisahau kitabu changu kule asubuhi. Kule kwako kule.
Oh, kitabu eh?
Nilikisahau asubuhi.
Sawa. Haina shida, tuongozane.
Ana vishawishi vingi huyu. Mara nitaongea sijui na nani akuongezee mshahara, sijui nitafanyaje. Mimi ananikera kweli. Yaani kila nakwenda anifuata, ananiambia hiki, mara nishike, anivute ni.
Inabidi tu uvumilie. Yaani kwenye mshahara atakuongezea mwezi mmoja mshahara, akishapata tu alichokuwa anakitaka. Basi kwisha habari yako, utatangazwa hospitali nzima. Kwa achana naye. Hayo mambo yapo tu.
Mimi nadhani nipike pike hapa baadaye nipate chakula, si unajua tena baadaye na kipindi. Kwa hiyo nifanye maandalizi ya chakula mazingira fulani, afu baadaye nifuefue hapo, kuna vikazi kazi vingi vinanisubiri.
Ni sawa, lakini mimi naomba tu unipatie kile kitabu niondoke.
Hiki hapa. Lakini Bwana Ngimbi,
Ndiyo mister.
kuna kitu kimoja kinakuwa kinaniumiza kichwa sana.
Kitu gani tena?
Unajua maisha yetu ya pale chuoni kiufupi ni magumu sana. Ila sasa cha kushangaza, yule rafiki yako yule Dr. Kamaivunda, si unamkumbuka?
Namkumbuka vizuri sana.
Mwenzetu amemaliza chuo pale na amebahatika akapata kazi. Lakini kazi ile, jinsi anavyoifanya ile kazi sio sawa kabisa.
Kitu gani tena?
Kwamba kazi yake ya udokta anavyoifanya haiendani kabisa na maadili ya jamii yetu. Anapofanya matibabu yake hasa hasa kwa wanawake na mabinti, mtu anamtibu, anamhudumia, lakini pia anawatongoza. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shairi kwamba yupo katika kazi, lakini pia amejikita sana katika mapenzi, swala ambalo linaweza likamsababisha yeye kutonufaika na kazi yake.
Kiukweli sijamkuta. Nimekaa sana, nimesubiria, lakini naona muda unazidi kwenda, nikaona bora niondoke. Sister, kani namba yake kani wewe hauna?
Mwanangu zungu, najua unazingua. Yaani mimi ukiniambia hivi jamani unanikata kabisa kwa sababu mimi nilitegemea utakuja na majibu mazuri, ndio maana nimewahi kuitika wito wako. Lakini ndio kama hivyo. Kwa hiyo tufanye hivi. Wewe utarudi kama mida ya baadaye au kesho. Sawa? Uzunguke vizuri vizuri. Usiwahi kukata tamaa bwana. Utakaa pale hata saa moja nusu saa unamsubiri tu. Akifika tu nicheki. Kwani namba yangu si unayo?
Namba yako mimi ninayo.
Akifika tu nicheki, mimi taili nitaanguka.
Ukiangalia mtaani kwa sasa, ushindani wa kazi ni mkubwa sana. Watu wanahitaji hata ile kazi ndogo angalau kupata shilingi 5,000, 2,000. Lakini mwenzetu kapata kazi nzuri, cha ajabu kajikita katika mapenzi. Familia yake bado haijali. Kiufupi anafanya vitu vya ajabu ambayo pengine mimi nasema kabisa ningelikuwa ni mimi ningekaa na kutulia, kwa sababu maisha yetu ya hapa chuo tunapitia ni mazingira magumu sana.
Ni sawa, lakini kama unavyojua wakati unahangaika kuna wenzako wanapata furaha. Sawa? Wakati unapata shida kuna wengine wanapitia nini? Wanapitia raha. Kwa sababu gani? Pengine wewe umetoka katika familia labda za kawaida hizi kama za kwetu, sio hivyo?
Ndiyo.
Lakini kuna wengine wametoka katika familia za kitajiri, ndugu yangu.
Kwa wao wakishapata hizo kazi, akapata bahati na neema kama hiyo, akapata kazi. Kwa hapati shida sana kwamba nyumbani kuna pesa na yeye pia ana pesa, kwa hiyo hapati shida. Kwa hiyo anaona kila anachokifanya ni sahihi kwake yani.
Ni kweli Bwana Ngimbi. Kitu ambacho nakiamini mimi, unajua mtu akiwa na neema ni vigumu sana kutambua thamani yake hadi pale ambapo ile neema itakapoondoka.
Basi sawa sister. Mimi nilidhania wewe namba unayo, ndio maana nikaona bora niondoke, ila sio mbaya, nikimuona nitamstua basi, atanigata na namba nje kupa.
Ila kuwa na bongo mrefu mwanangu, maana maswali ya kijinga ambayo unaleta hapa.
Basi sawa. Wacha mimi niende.
Kwa makini.
Fresh.
Usirudi kuniambia maneno kama hayo.
Ah, siwezi tena.
Tegemea maneno mazuri.
Na kuhakikishia kuna siku Dr. Kamevunda atakuja kujua kwamba Mungu amemthamini kiasi gani na kumpa nafasi ya kupata ile kazi. Kwa sababu kuna watu wanapata shida, wanahitaji wapate, wakipata kazi kama ile watafanya vitu vizuri zaidi, wataboresha maisha yao. Lakini inavyoonekana Dr. Kamevunda hafikirii kabisa mambo yajayo. Anafikiria tu vitu vya sasa hivi ambavyo vinaweza vikamuingiza katika utata sana wa maisha yake.
Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo kwamba kuna wengine wametoka katika familia za kitajiri. Si unaelewa?
Ndio Kamevunda.
Kwa hiyo yeye yani hajawahi kupitia yale magumu magumu, si unaelewa?
Ni kweli.
Wewe ambaye umetoka katika familia za kawaida kama za kwetu, sawa? Unapitia magumu, unalala njaa kama hivi. Ukipata kazi kwa kweli utaitendea haki kweli kweli.
Sawa, sasa mimi niandae msosi hapa nipate lunch. Then after there nitaangalia kufanya assignment kwa sababu kuna assignment ilitolewa lakini tumeambiwa deadline yake itakuwa ni kesho kutwa. Tofauti na hapo kutakuwa na deduction of some marks. Unaelewa?
Na hapo hata mimi umenikumbusha.
Eh?
Yaani kuna assignment inatakiwa kufanyika sasa hivi.
Amazing.
Asante.
Okay, kila la heri.
Haya, asante.
All the best.
Uko nyumbani na mke wa mwelewani, umarapa pe popu, we dokta gani tabia ieleweki, na ukiona wale wenye shepu akili yako ina kutoka roho juu. Na dokta gani ujitoi bila kuona kitu, wewe ungejali utu. Familia inateseka, jamii inakuangalia. Oh, hata hiyo kazi unaoichezea utakuja jijutia. Oh, ah, stupid. Mama, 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 mama. Stupid. Oh la la la. Stupid. Oh lo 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 lo. Stupid.